Jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mchana huu. Tunakushukuru kwa ajili ya hili neno. Baba, neno hili likaingia katika masikio ya watu wako pamoja na mimi pia, ili neno likapate kumfungua kila mmoja katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu tunaenda kuanza nawe na kumaliza nawe katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Basi naomba unisikilize kwa makini. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari ni ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana na ulikuwapo juu ya nyumba. Wakasujudi kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu. Wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Suleiman akatoa sadaka ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme wa watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa hapa nazungumza, Sulemani anazungumza habari ya uimbaji ulivyo na nguvu, kwamba uimbaji unaweza ukamsababisha Mungu akashuka na akafanya jambo katika maisha yako. Maana Biblia inasema baada ya waimbaji kuimba sana na kufurahi, Biblia inasema ya kwamba utukufu wa Mungu ukaijaza ile nyumba. Maanake kila mtu akapokea sehemu ya nini? Ya maisha yake. Sasa tunaona jinsi ambavyo uimbaji ulivyo na nguvu. Angalia waimbaji wanavyoimba. Kwa mfano, nilikuwa ndani nikasikia yule bwana anaimba, siku zote tunaimba sie Yesu ni Bwana. Ya kujua tu angeendelea, utukufu wa Mungu ulikuwa umeijaa, na kule ndani utukufu wa Mungu ukajaa. Kwa hiyo neema ambayo nilikuwa ninaisikia ni neema ya Mungu kufuatana na nini? Kutokana na nyimbo zilizokuwa zinaimbwa hapa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo unapoimba na kucheza, Mungu anakuona katika mbingu yake. Unapofurahi, Mungu anaona moyo wako. Kwa hiyo ni rahisi kumsababisha Mungu aende akakujibu majibu yako. Lakini waimbaji wanapoimba, unakaa kama mtu uko kwenye kilio, usitegemee utapokea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sherehe ya aina yoyote, hata ukifika wanaanza kwanza na nini? Nyimbo, kukubembeleza, kukufanya kwamba kuna furaha au kuna sherehe fulani ambayo inafanyika. Sasa tukiangalia ndani ya madhabahu ni zaidi kuliko yale mambo ya dunia. Angalia walivyokuwa wanaimba watoto, wameimba, wapigaji wamepiga, Dani amepiga vizuri, nasikia utukufu wa Mungu unavyofanya kazi ndani ya madhabahu. Kwa hiyo ni wachache wanajua nyimbo zina maana gani. Nataka nikuambie nyimbo ndio kila kitu. Kama Suleiman wakati waliimba mpaka wakafurahi. Angalia Suleiman anaenda mbele za Bwana kutoa sadaka ya kumgusa nani? Bwana, kwa sababu utukufu wake umeifunika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa tunaona nyimbo jinsi gani ambavyo zina thamani mbele za Mungu. Tunaangalia Mungu, watu wanapoimba wanasamehewa dhambi zao. Watu wanapoimba wanavushwa katika yale mambo ambayo mnatakiwa kuvushwa. Tunapoimba kwa uzuri na kwa bidii na wapigaji wanapiga vizuri, ndipo Mungu anaposogea. Wala Mungu angalii dhambi yetu, bali anaangalia mioyo, tumeitikia vipi, tumepokea vipi. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, ndio juu kabisa. Sema, e Mungu, nashukuru sasa kwa kuwa nimeelewa kile ambacho kinahubiriwa mahali hapa katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu mpe rafiki yako mkono, mwambie umesikia hiyo, mwambie umesikia, mwambie umesikia, mwambie tumtandikie Bwana makofi ya shangwe.
Nakumbuka Jumanne niliwaambia Daudi alikuwa na waimba sifa elfu ngapi? Alikuwa na 4,000. Daudi mwenyewe 4,000. Walikuwa wanaimba mpaka watu wanasahau nyumbani kwao. Mtu anapelekwa nyumbani hajui kama ni nyumba yake, maana utukufu na nguvu za Mungu zimejaa ndani yake. Alitengeneza waimbaji 4,000, kama hujui nimekumegea hiyo. Tukimwangalia Yehoshafati, wakati alichagua watu wa kuimba, alichagua watu 80,000 walisimama kwenye madhabahu kumwimbia Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba mali zao zikarudishwa zote. Niliwahi kuhubiri, fungua kwenye YouTube mpaka chini utaona mahali ambapo nahubiri hilo somo. Ilikuwa somo la baraka sana. Naamini kabisa hata Yehoshafati huko aliko alifurahia. Kwa hiyo unapofika mbele ya madhabahu, wakati waimbaji wanaimba, simama na wewe imba, cheza, furahi, maana wenda utaiona siku nyingine kama ya leo. Kuna watu wanatafuta hii nafasi, hawapati hii nafasi. Kwa nini? Wanaumwa, ni wagonjwa, wako mahospitalini, wanaumwa sawa sawa, wameshindwa hata kuja kumchezea Mungu. Lakini ukimuuliza, je, mama ukipona utamtumikia Mungu? Anakuambia kabisa. Nakumbuka siku moja nimeenda Tengeru, nimepelekwa siku kwenda kumuombea nani katikati hapa. Kufika pale nikakuta wagonjwa pale na nini. Nilikuwa naenda kumuombea dada yake na baba Livi, sijui kama leo yupo hapa. Sherehe zimeanza jamani. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaenda pale kwa ajili ya kufanya nini? Kwenda kuombea yule mgonjwa wao, alikuwa na sukari. Kwa hiyo mkono umelika wote ule. Kana kaombea dada yake pale, baada ya siku tatu akasema unaanza kukauka. Baada ya siku tatu tena ameruhusiwa. Wale wote ambao walikuwa pale, kuna mama alikuwa mwisho, alikuwa hajiwezi kabisa. Nikaenda nikamwambia, dada, Yesu amekuja kwako. Je, akikufungua utamtumikia? Akasema kabisa nitamtumikia. Nikamwambia basi namba yangu 0757 66 36 93. Ile nyingine ni ya kikubwa zaidi. Ile pale unaona, nikamwambia basi namba yangu ndio hiyo, Jumapili uje kanisani ushuhudie. Nikamfungua pale. Baada ya siku tatu nikaulizia, nikaambiwa tayari amekwisha amka na kutembea, lakini sijawahi kumuona wala hata kupiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine naweza kwenda hospitali nikasikia sauti ikiniambia wala usimwombee huyu, maana hatafika mbele yako, mwache akae atumikie ugonjwa wake. Lakini Mungu akiona una nia ya kumtumikia, anakuponya na magonjwa na udhaifu wa kila namna. Sema udhaifu wa kila namna. Hebu pokea hiyo katika jina la Yesu Kristo.